Si imedonjo? Si imeingia? Siko chonjo? Karibu kiti Jrose.
Asante.
Karibu sana. My super dancers hapo nje sawa? Mavitu zetu wa rrr. Rrr. Hola. Hey, so good people. We, Jrose karibu sana.
Asante.
Hey, hiyo ngoma ya pili inaitwa Mi?
Midi low. Midi low.
Mimi nataka kuweka hiyo kama ringtone yangu. Ladies and gentlemen, we're having a Jrose in the building. Mimi nakwambia mtoto, luku kwanza mwa. Sauti nayo alilililili. Ai! Yeye mwenyewe mwa. Ama huyu ndio ule msee amesema rafiki za mtu wake ni warembo. Anyway, Jrose uko fiti?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Ulifikiria nini kuimba reggae na vile uko na sauti poa? Mbona si R&B?
Nafanya zote. So niko tu hapo katikati, nachapa reggae, dancehall na bado R&B kiasi.
Unafanya zote? Ulifikiria nini kuwa msanii?
Sasa ni talent nilizaliwa nayo. Si unasikia sauti vile iko?
Uko na sauti poa. Ulikuwa unaimba kwa church?
Kabisa.
Walai. Sasa ukaacha ukaanza na roho ukamaliza na mwili.
Kitu kaa hiyo.
Auimbi gospel?
Ah, siimbi gospel.
Na ulianzia church kwa nini?
Sasa unajua ukigrow up, wazae wanakuambia uende church, alafu kuna venye tu kiasi tu.
Wewe tuulize, Jrose ni mdemu wa wapi?
Ushago ama
Hapa tu umegrow up. Ukitaka pia unaweza ingia mpaka Ocha.
nimegrow Mombasa.
Alafu unaona hiki tumeshikilia. Ebu karibisha kwa nini kama nini hapo. Ni kama unataka kuingiza ugali hivyo.
Sawa.
Yes.
Nimegrow Mombasa.
Okay.
Alafu sasa Nairobi nimekuja juu ya job.
Ah, okay. Usanii ama kuna mboka ingine?
Usanii alafu bado mimi ni nurse.
Wewe ni nurse? Walai. Yaani msanii, yani huyu anakuimbia, ukigonjeka anakuimbia, alafu anakunasi. Mashindano anakudunga, hey, mtu wako anasikia poa. Uko na mtu ama kuna mtu wako na wewe?
Sina mtu manze.
Walai! Na wewe ni nurse na unaimba. Kwa hivyo uko soko.
Niko soko mbaya.
Ayaya. Soko side gani? Avocado, kitunguu ama miwa unatafuna unatema?
Nyanya.
Wewe uko side ya nyanya.
Tomato.
So let's talk about your usanii journey, about your music journey. Ulianza lini? Uko na album?
Nilianza 2019. So nimefanya dancehall ya kwanza, nimefanya dancehall kadhaa, tuseme 4 hivi. Alafu sasa nikaingilia bongo kiasi, then niko hapo sasa afro na dancehall. Yeah, so sina album but nimefanya singles kama 6, alafu na ma featurings, nimefeature feature watu kadhaa.
Okay, umeficha wasanii kadha wa kadha.
Yeah.
Unaweza taja wawili watatu wenye tunawamezo?
Marcus Original, najua mnamtambua.
Ah, nice.
Nimefeature The Silicon, nimefeature Ruby Banks,
Okay.
nimefeature Nixon Omolo. Yeah,
So kuna tutege album ama you're working on it?
yeah, right now I'm working on an album.
Okay.
So ikiwa ready nitawashow.
Challenges gani una face kama msanii? Wachana na Yanas. Yanas hatugusi, tuongelea usanii.
Usanii kutoboa tu ndo hard. So unaona kama mimi nimekuwa kwa industry for like more than 5 years, lakini bado sija make it. So hiyo tu story ya marketing, marketing ndo stress tu sana.
Unamaanisha nini kusema bado huja make it?
Sijafika huko kwenye nataka kufika.
Unataka kufika wapi kama msanii?
Nataka nifike place nasema usanii inanilipa sasa. So sijafika hapo bado.
Sasa bado hujaanza kulipa.
Bado.
Walai. So you're just doing it juu unapenda.
Yeah.
Sky is the limit. Wewe uimba nini ukuinspire kuimba? Love. Oh, lakini umesema una mtu. Nini na kuinspire? Unaimbanga nini sana sana?
Naimba tu live.
Live tu.
Live tu.
Haujaimbia mseia?
Sasa ni hiyo tu nyimbo moja nimeimba ya mapenzi Will You Marry Me?
Nini likufanyikia? Tupe story, tuko ready. Tuambie tu. We listen but we don't judge. Ulionyeshwa vumbi.
Sio ni kawaida ya Kanairo ama?
Kwa hivyo unasema ulitoka Mombasa?
Ukakami hivi, ukaingia Kanairo akakupiga vumbi moja hatari.
Nimekuja huku kutafuta mapenzi. Alafu nikachapa character development.
Ikabidi ukaingia studio.
Manze.
Huo msee inafaa tutamtolea diss track.
Kabisa.
So hiyo ndio moja uko nayo ya love.
Yeah.
The rest kuna bongo, kuna alafu dancehall.
Yeah.
Nimesikia dancehall fulani hii umesema it's a very nice song.
Hiyo midilo.
Yeah. Hiyo umetumia ma DJ, kuna ma DJs wako nayo, unasema kupenya ni ngumu, marketing nini nini. Kuna ma DJ umetumia ngoma zako ama tukitaka ngoma zako tutazipata wapi?
Nimetumia ma DJ kadhaa.
Unajua DJ Wiz?
Azi.
Unajua Selector Enrique?
Zi.
Unajua DJ Dimsy? Si unaona umetumia akina nani?
DJ Buda. Au ma DJ tu wa mtaa.
Inafaa uachie Selector Enrique, DJ Wiz, DJ Dimsy. Au ukiwapatia hivi, hiyo dancehall ni deadly, mimi nakushow. Ni deadly deadly sana.
Asante.
Tuwait nini? Unatupromise nini sisi kama mafans?
Ni hiyo album tu, I'm still working on it. So by October itakuwa ready. Yeah, alafu sa nita release tu. So hiyo tu ndo mtategea for now.
Tutege album. Deadly. Hiyo album utahitaji ama bado hujapata jina?
Bado sijapata.
Itabidi tutafute jina kwa hiyo vumbi ulionyeshwa walai Jrose.
Nitatafuta.
Unajua kuna msee nimekuona naye na unasema huna mtu, kwani rada?
Au ni bro.
Oh, he. Oh, na bro ako na mtu ama kuna mtu ako na yeye? Nimetumwa na DJ Dimsy niulize.
Yeye pia ana mtu.
Hey, kwani rada yenyu?
Nikaa tulilaniwa.
Rada yako na nyinyi hamna watu.
Hatuna watu manze.
Makosa. Au unajua pia mimi sina mtu.
Sasa uchukue bro wangu basi.
Walai saa hii.
Sister in law.
Ba, shika hizi. Tupatie parting shot. Unatuambiaje? Tutege nini? Alafu tupatie hapa ngoma zako deadly deadly mbili tatu.
So mtege hiyo album, alafu mnaweza nifuata kwa social medias Jrose254 kwa kila page Jrose254, alafu mnaweza like tu hapo, msubscribe, mwache ma comments.
Hiyo Jrose inaandikwaje?
JROSE.
Oh, uko kwa apps zote, social media zote.
Zote.
Paka Tinder.
Zote.
Pia Tinder. Haki.
Tinder ni social media kweli?
Uko tu Tinder na hujapata mtu.
Siko Tinder.
Inafaa urudi Mombasa. Nairobi ni noma.
Siko Tinder.
Yo, Selector Henrik. Nataka unigusie moja ya Jrose. Nataka tupigie show moja hapa deadly. Sawa, bro wako umesema anaitwa?
Anaitwa Peter.
Huyu atapita na wengi, wacha tu, mimi sitaki hiyo mchezo. Peter atapita nao mbaya sana. Peter is pitting with people. Yo, Selector Henrik, una ready? Nataka Jrose. Twende na Jrose.
Oh, Jrose on this one. Brainwash. God man music.